Takuumiza wewe. Takukunja.
Wewe usiniletee shida zako, sawa? Kama una shida zako peleka huko, usiniletee shida zako kabisa. Si umenielewa?
Gwalasa, nimekusikiliza maneno yako yote ulioniambia, lakini kuhusu mtoto sahau. Siwezi kukupatia mtoto na wala hutojua wapi alipo, kwa sababu nilikupenda sana tena sana, lakini mambo ambayo ulikuwa unanifanyia yalinichosha, na haya maisha ninayoishi saa hizi yote ni kwa sababu yako. Nimekuwa ni mwanamke ambaye natumika na kila mwanaume, yaani kama vile jamvi la wageni. Sio kama napenda, naumia.
Egi.
Nakusikiliza,
Egi.
nakusikia.
Naumia ukiniambia kuwa mtoto sipati. Naumia ukiniambia sintomuona mwanangu na wala siwezi kuonana naye kabisa. Unajua jinsi gani nilivyopata tabu kuhusu wewe. Najua kuwa mimi ndo chanzo kila kitu. Mpaka maisha yako yakayumba. Mpaka hapo ulipofikia leo. Mpaka kuwa jamvi la wageni, lakini isifikie hukumu ya kunihukumu nisionane na mwanangu.
Yaani mimi msimamo wangu uko pale pale Gwalasa. Mtoto siwezi kukupa. Najua mimi nimemlea.
Usiseme hivyo.
Nimeteseka sana Gwalasa, nimeteseka. Kwa hiyo naomba niache na maisha yangu. Sihitaji tena kurudi kwako.
Unakosea. Unakosea sana. Egi, mtumbuizaji alopasua ngoma tuseme atalitupa dogoli? Hawezi, si ndio? Tuliamua wote pamoja tukifunge kibwebwe ili tukaicheze ngoma ya jirani. Kwa nini unaniacha kwa sababu ya kuchafuka miguu? Raha ya mtoto alelewe na wazazi wawili, baba na mama. Mimi nimekosea nikajua makosa yangu, ndio maana nimerudi kukufuata hivi. Siwezi kutamka tena nakupenda kwa sababu nitakuwa nimeuponyosha moyo wako. Nachohitaji tukae tulee mtoto hivi. Haya maisha ya wewe kudanga kuhangaika na wanaume huku na kule hayafai. Nachokiogopa utaukanyaga mwiba, alafu usijue wapi uliumia. Hofu yangu ni moja tu hivi. Mwenye kutafuta alipojikwaa, akijikwaa tena hupata madhara makubwa. Please. Please hivi. Mkono wako kwangu dawa. Ungana na mimi tumlee mtoto. Nakuomba. Naomba ridhaa yako. Please. Usinichukie. Ngoja niwe mwingi wa maamuzi. Kwa kuwa nafsi yako haitaki, siwezi kuilazimisha kuila kokwa. Ingali bichi. Unaweza kuuchafua moyo wako. Acha mimi niende. Sawa.
Gwalasa, nimekusikiliza pia nimekuelewa.
Naam. Kwa hiyo uko tayari turudi kulea mtoto wetu?
Yes.
Naweza nikacheka lakini acha tabia yako mbaya.
Bana.
Kweli. Nakupenda hivyo.
Nakupenda pia.
Asante sana.
Usijali.
Hakuna siku ambayo nitaishi vizuri kama leo. Natamani hata jino langu ling'oka kipindi.
Ulivyonipiga ngumi. Acha niende, kuna watu nimewaacha. Alafu nitarudi baadaye.
Sawa.
Baby. Nimemiss pua yako.
Okay, bye.
Okay.
Tunimbi mpenzi wangu,
Naam.
mimi kuna kitu nataka nikwambie.
Niambie kipenzi changu.
Mwezi sasa unaisha, sijaona siku zangu. Nahisi kama nina ujauzito.
Ujauzito? Ujauzito umeupatapataje yani?
Umeupataje?
Hiyo mimba nakuuliza umeipatapataje?
Hivi unajisikia kweli unachoongea wewe? Au unaongea tu?
Najisikia ndio.
Kwa hiyo ulichokuwa unakifanya kujua matokeo yake ni nini?
Nilikuwa sina matokeo yoyote.
Sikiliza. Babangu anamaliza pesa zake kila siku kunilipia mimi hela ya ada. Kisha leo nakwambia kwamba nina ujauzito wako, unaniambia nimeupataje? Serious?
Sikiliza nikwambie mpenzi wangu. Ipo hivi. Hilo jambo litakuwa kwangu gumu. Moja, wewe ni mtoto wa serikali. Cha pili, hiyo itakuwa kwangu ngumu sana. Utataka serikali ije nichukue mimi.
Mtoto wa serikali. Ulivyokuwa unanitaka ukujua kama mtoto wa serikali?
Mapenzi yachagui.
Kwa nini ukuwachukua wenzio watu wazima?
Sijatarajiwa kuitwa baba sasa hivi.
Kwa hiyo wewe ulinifahamu kama mdoli wako eh?
Sikuwa na maana hiyo.
Sasa sikia, kama ilivyokuwa yachagui, basi na hii mimba siitoi.
Toe mimba au uchague nikutoroke, kwa sababu kukwambia utoe mimba napapenda sana hapa mjini. Nakupa machaguo hayo mawili. Ukipata jibu utaniambia.
What Twin B?
Usiku mzima wa jana sijaambulia chochote kutoka kwako. Yaani nilikuwa najisumbua tu mwenyewe. Kwa hiyo mimi siwezi kutoa hela zangu, alafu usiku nilikuwa najisumbua mwenyewe. Wewe hapa changanya tu kiuno chako hicho, fanya uende. Mimi siwezi kutoa pesa. Umeelewana? Fanya uende. Na mke wangu asije kukukuta hapa. Sikia. Pochi yako hii. Usije ukaniachia ushahidi ndani. Fanya uende. Nenda, nenda, nenda. Fanya uende mama. Nenda, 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 nenda mama.
Niambie.
Mimi kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani?
Yaani hapa nilipo hata sielewi.
Kuna kitu mimi nataka unishauri. Hapa nilipo nina ujauzito. Na shangazi hajui wala shule hajui.
Kwani shangazi yako anaitwa nani?
Shangazi yangu Majumbe.
Mama Jumbe.
Mbona umeshangaa hivyo? Kwani unamjua?
Hamna, potezea.
Haya, unanishauri nini?
Cha kushauri hapo, hiyo mimba toa. Si umeelewa? Huyo shangazi yako anaonekana kabisa ni ana roho mbaya na ni mkali pia. Kwa hiyo hiyo mimba toa.
Haya sawa, ngoja nikafikirie, nikipata jibu nitakwambia.
Haya, utaniambia utakapopata jibu.
Haya, kwa heri.
Haya.
Amka.
Niambie baba mtu.
Vipi mwenjeo?
Sana yani we shughuli yake kupasa watoto. Ishiwa pumzi.
Odi odi.
Mambo.
Shikamoo.
Baba
Sawa.
mwamkie babako.
Mimi nimekuja bwana kuhusu ule mzigo tulioongea.
Amkia kwanza, unapoingia ndani kwa watu kuwa na heshima. Wewe umeelewaje?
Mama unasema nini?
Mwamkie ndo baba yako. Sasa unauliza swali gani?
Amkia, unajishauri shauri nini?
Mama.
Mwamkie.
Na mtu na mamako, huyo ndio babako. Haijalishi upoje, mwembamba, mnene, mfupi, mrefu.
Baba mtu. Ngoja nikakufuatia ule mzigo.
Hamna shida, unitadili naye tu. Asubuhi. Wewe
Yeah, mzee. Wewe sikia. Wewe huwezi kuwa baba yangu. Ushasikia?
humu ndani utaama.
Unasemaje? Nitakuzingua.
Na nishakuelekeza, mimi ndio babako, ndio utamu wa mama yako wewe. Wewe jitie chizi. Oa, mimi kichwa cha mwanda azimu.
Nitakuzingua. Na kaka ufanye kazi utegemea hela za bi mkubwa wewe, afu wewe ndo unamaliza hela za bi mkubwa.
Wewe unafikiri kazi ninayofanya ndogo kwa mama yako?
Unasemaje?
Kaa hivyo hivyo tuone kama hiyo hela yenyewe utaipata. Mamtu!
Abe, nakuja. Vipi Juma?
Eh, mama vipi sasa?
Sasa ule mzigo wako kwa nimeenda kukuangalizia ndani.
Eh.
Hata simu nilipoweka siku. Kwa hiyo wewe nenda tu, utarudi jioni.
Mama naye ndo anazingua bana.
Mweleweshe mwanao na heshima siku moja moja. Hapa yenyewe unakaa kwa tiketi yangu mimi.
Mama.
Punguza pressure. Jumbe, si uende mwanangu, mbona unisikie afu unielewi?
Nitamzingua mzee huyu. Mimi nitamzingua kweli huyu.
Hem, nenda, nimekwambia utarudi jioni.
Alafu najua hela zote huyu ndo anazomaliza huyu. Ndio maana mimi sipati kitu.
Jumbe, hebu kuwa na heshima.
Na hatujamalizana.
Haya, ondoka.
Wewe nenda babu. Ah. Vipi sasa tunafanyaje?
Sawa, mimi nimekuelewa. Lakini si unajua yule shangazi yangu, baba mmoja mama mmoja na nani? Na baba yangu. Yaani akitoka shangazi ndo afuatia baba yangu. Akijua nitaweka wapi sura yangu mimi?
Kwa unataka kunimaanisha? Yaani mimi nitatoka hapa mguu kwa mguu nikamwambia shangazi yako kweli? Inaingia akilini?
Sikiliza, dunia haina siri. Wewe utaweka siri moyoni, ila watu wakija kujua nao.
Hapana, atajua nani? Hivi kweli mimi naweza nikamwambia shangazi yako kama mimi natembea na wewe? Au mwambie wewe mwenyewe labda.
Mimi kumwambia sio kweli. Yaani mimi ndo nimwambie. Sikiliza, mimi sitomwambia, ila kumbuka dunia haina siri.
Hapana, mimi nitafanya siri, hajui mtu. Yaani siri ni ya watu hao wawili. Sijui umenielewa? Mimi nitatunza siri zako na utunza siri zangu. Yule mama mtu mzima mimi nitampeleka wapi?
Leo ndo namjua kama mama mtu mzima.
Mimi pale nimefuata hela tu nikwambie. Sawa. Ila mimi nakupendaga wewe. We nikubalie tumchune hela zake si tule tukaenjoy, au unasemaje?
Kuhusu hilo sawa. Ila akijua kesi yako, utajua wewe.
Atamwambia nani? Labda umwambie wewe.
Aka.
Mimi nakupenda wewe bwana.
Haya, sawa.
Umenikubalia au sio? Mbona kinyonge? Wow, jamani mpenzi wangu. Mtu sasa sikiliza. Yule kuna hela nataka nimuombe, sawa? Namuomba laki hizi 200,000. Yote nakupatia wewe, sawa?
Sawa.
Wewe usiogope. Yaani ule tunamchuna au unasema